Jua Sofia, mimi nakupenda sana na wewe ni miongoni mwa wanawake ambao mtaa mmekuwa na mwili wa kivutio sana kwenye moyo wangu. Nadhani kuwa mke wangu kama hautojali. We sio kama wanawake wa mtaani wa ovyo ovyo. Mimi nitakutengezea maisha mazuri, nitakujengea nyumba, nitakununulia gari ukiweza kuteka moyo wangu na umeuteka. Subiri jibu kutoka kwako.
Mbona unanichanganya wewe? Yaani sio kunichanganya tu, maana unanichekesha hadi. Wewe ni wa kuniambia maneno kama hayo? Yaani haya maneno unaongea hata hayaendani na wewe. Hata mtoto yaani mbona nakuona kama mdogo sana wewe. Wewe uko primary wewe ha? Tena mwanafunzi. Alafu tu unakuja kunitongoza mimi. Wewe. Unaweza kunihudumia kweli wewe? Unaniweza wewe?
Cheko cha watu wenye hela. Mimi nikutoe wasiwasi malkia wa moyo wangu. Usinione tu kwa sababu nasoma, mimi napambana. Nasubiri hulisi kama mama yangu hapa ule ugonjwa hautamuweka kaburini. Nitafanya namna, lakini usijali, nitakuhudumia.
Hodi. Hodi.
Mwalimu, karibu.
Asante, habari hapa?
Hapa salama tu, sijui wewe za kutokako.
Ah, huko sio salama. Vipi, Kunze limemkuta?
Kunze katoka hapa asubuhi sana, kaniaga anaenda shule.
Mimi nimetoka shule sasa hivi na kwenye darasa langu sijamuona. Ndio maana nikasema nifike hapa nyumbani nije nijue kuna tatizo gani. Unajua Kunzi kaanza sasa hivi tabia za ajabu sana. Hata mahudhurio yake shuleni yamekuwa hafifu. Hii ni wiki sasa. Anaingia mara moja mara moja anakimbia, anaingia mara moja mara moja anakimbia. Na kila nikitaka nimtafute huwa anakuwa niko busy sana. Sasa leo nikasema nifike ili nije nijue tatizo ni nini. Na wewe pia kama dada yake.
Jamani, mbona haya mambo yananikatiza? Kila siku Kunze anatoka hapa asubuhi kama hela anampatia, ananiaga naenda shule. Sasa wewe unavyosema tena shule hayupo hapa imekaje?
Unajua wewe pia kama ndugu yake naomba uongee na Kunzi. Mwambie mimi ni mwalimu wake wa hisabati. Na mahudhurio yake mwanzo alikuwa ni mazuri sana shuleni. Mpaka nikawa nampa zawadi nyingi sana, nilikuwa najua ni kijana ambaye anafanya vizuri. Lakini sasa sijui kapata makundi nashindwa kuelewa. Hebu jaribu kuongea naye. Na kesho nilikuwa nakuhitaji uje shule wewe pamoja na yeye.
Basi sawa mwalimu, nitakuja naye. Sasa hapa atakupo huaga akitoka hapa anaenda wapi? Jamani.
Basi hilo tu ndio lililonileta hapa. Na kuomba usikose kufika.
Sawa, mi kesho nitakuja naye.
Hizi nguo tu zisikutoe wasiwasi, zisikuchanganye. Mimi napambana, ni mwanaume ambaye na fight. Na kuhusu kuwezana hapo naweza kila kitu mama, mwanaume ashindwe. Ndio tunaelewana? Wewe nikubali.
Kumbe hujaelewa. Namaanisha kuniweza kwenye mavazi, kwenye kula. Sijui unanielewa vizuri?
Kumbe kuwezana huko
Eh. Unajua nini?
usijali, lakini nifikiri kuwezana mambo yetu na penye usiwaze, usijali, usiwe na shaka. Hapa pesa ndiyo mahali kwake, hapa ndiyo pesa huwa inakaa inazungumza na mimi, iende wapi? Kwa hiyo umeingia kwenye chimbo la dhahabu.
Ah, sawa.
Kama unaweza hayo baba, imeisha. Ngoja niende.
Subiri basi, subiri. Unaenda wapi? Unaondokeje hata namba hujaniachia, mawasiliano na kuonaje? Unajua sisi watu wa dimu tunashinda sana ndani. Oh, ngoja nikupe. Oh.
Ah ah. Shida hiyo nyingine. Yaani nikajua unajielewa, watatoa hata simu, kumbe unanitolea kidaftari.
Unajua simu hatuwezi kwenda nao shule.
Ah, wewe upo serious.
Believe me, wewe nitajie namba, nitakutafuta au saba.
Ah, nipe niandike mwenyewe. Kuta hata kuandika hujui.
Ndio maana nakupenda, mwanamke mjanja sana. Mwanamke mjanja sana, mchangamfu. Unapatikana kweli?
Eh, ipo.
I will call you. Shida dada.
Marahaba, unatoka wapi?
Dada, si natoka shule.
Shule.
Hiyo.
Mwalimu wako katoka hapa sasa hivi, anasema una wiki moja shule hujakanyaga. Ehe. Hapa asubuhi unavyoondoka na kupaga hela yangu. Wewe unaenda wapi?
Mwalimu nani?
Mwalimu wako wa hisabati.
Huyu mwalimu anataka nini huyu? Mpaka nyumbani jamani. Huyo ndo amesema mimi sifiki shule. Mimi hapa natoka nyumbani, nenda shule. Nafika darasani nasoma vizuri. Sasa hivi ndo natoka shule na kuja nyumbani. Haya, anasema mimi siendi shule. Kwa nini? How?
Kwa hiyo mwalimu wako ananidanganya, si ndio?
Siwezi kusema anadanganya, lakini yule mwalimu ana bifu na mimi. Kisa tu kuna mtoto nipo nao karibu nini ile sana ameweka mazoea, sema yule mtoto amkubali yule mwalimu. Yule mwalimu ameshanichapa sana. Huu mwili huu unanuka fimbo zake. Sijui tunaelewana? Yaani kashazoea kuchapa sana mpaka nishamzoea na anafika mpaka nyumbani.
Sikiliza mdogo wangu Kunze, nikwambie kitu. Kama unanidanganya nitajua. Nitajua tu.
Wewe bwana, mimi nikudanganye kwa nini nikudanganye sister? Mimi siwezi kufanya michongo hiyo bwana. Mimi nishavuka huko.
Sawa, nimekuelewa. Ila kesho asubuhi unatoka hapa, mguu wangu, mguu wako, mpaka shuleni. Kama wewe unasema ukweli, itajulikana. Kama yeye ndo kanidanganya, sijui kisa, sijui ndo unavyosema, sijui nini na nini, nitajua.
Hebu achana na msosi kwanza humo ndani.
Ndio.
Hebu sikia. Mimi nikupangilie. Vita ya wanaume inamaliza na wanaume. Achana naye. Mimi nitajua namalizana naye vipi. Sisi tunaelewana mama? Huyu achana naye. Huyu akanifuata mpaka nyumbani ashachapa sana wewe usijisumbue. Uache kunitafutia hela ya kula mimi, wewe usikilize matatizo ya shule. Jana wewe vunga.
Vipi, mbona umechelewa sana?
Shoga yangu, kuna kazi nilikuwa naifanya huko ndani. Vipi niambie?
Wewe naye nilikuwa na shida na shilingi 5,000. Kwa hiyo kama unaye hapo ni azime.
Toka juzi shoga yangu sijashika hata 10.
Unavyoona mweupe, sina hata mia shoga yangu.
Nini? Ni nani? Namba ngeni hapo sijui ni nani shoga.
Upokee sasa ujue ni nani.
Halo.
Niambie mpenzi.
Nani mwenzangu? Baby vipi?
Ah, ni Kunze hapa, nimekutana we asubuhi asubuhi pale kona pale.
Ah, kumbe WAKUSOMA. Niambie.
Eh. Sasa nilikuwa nauliza hivi, tunaweza tukakutana leo?
Afadhali umejilengesha pale pale. Kukutana sio shida, lakini nilikuwa na shida na shilingi 5,000. Kama unayo hapo niambie nije.
Usijali kabisa, limeisha limeisha. Nilisema utapata zaidi ya hivyo ambavyo wewe unavihitaji. Nipo tayari kukugharimikia. Kwa hiyo usijali, ipo nyingi sana ya nikuwa na sasa tutakutana pale kwa Joni yule mvuta bangi yule, unamjua?
Ah, poa basi. Shoga yangu, kuna kenge kajilengesha hapo. Kuna kitoto kimoja hivi cha kusoma kimeingia cha kike. Usijali. Shida ndogo ndogo tena ndo zimeisha hivi.
Sawa basi. Wewe nenda, ukitoka utaniambia kama umepata.
Haya, poa, ngoja niwahi nitakucheki basi.
Haya poa shoga yangu.
Haya.
Haya poa.
Sema mtu mimi nimeenjoy vipi? Au unaniambia
Hamna. Unajua.
vitu vyangu sasa. Hiyo 20,000 niliyokupatia ni ndogo sana. Mimi na mambo makubwa ambayo nataka nikubadilishie maisha yako, sio? Mwanzoni ulinidharau. Tutachekiana kwenye simu. Uwe mwangalifu eh. Kisi. Mimi ngoja mimi nisebenze mara.
Oya wewe.
Eh?
Hey, mwanangu usinichukulie hizo Kunze mwanangu. Basi tutasomana kuelewa vipi sasa? Kwa mimi gagana kwa mingi yani. Inakuwaje sasa?
Sio maliza mazingira
Oya. Usinichukulie hizo mwanangu, hii namba chafu pia mwanangu. Mwanangu buku yangu mwanangu nichukulie hizo afu ushampa 20 afu mwanangu ya mageto ya watu. Mimi nalipa kodi mwanangu. Ushachafua shuka mwanangu, nishakupisha kama hivyo baki bahari afu naichukulia ile. Oya. Mimi sielewi nahitaji hiyo buku yenyewe mazingira sina, afu unajua mazingira nazingatia hii yani sina, nimepoa hivyo.
na kufusia. Kumbe buku na kufusia chapu. Mimi siwezi kupinga ndugu yangu.
Oya mwanangu Kunze, fanya mwanangu mazingira leo Islami mwanangu. Mimi sielewi ujue. Yaani sina lile, unajua mwanangu nazingatia mazingira.
Ndugu yangu mimi naelewa. Afu tinta. Au sio? Mimi lazima nikuzingatie. Sema sasa naenda kuivo hizi kodi za taifa zitazingatia jao hapa mama. Sister akipita hapo itakuwa nongwa.
Fresh yana noma.
Au sio?
Nyama.
Hapo lazima lazima nisebenze hapa nije nikufusia polibe, au sio? Oji bana.
Tena Tena ni afadhali nimekutana na wewe mpuuzi wa miguu miwili. Nahitaji uniambie ni kwa nini unashindwa kufika shule? Maana nimekuja mpaka kwenu jana, naambiwa na dadako kila siku unatoka asubuhi unakwenda shule. Sasa sijajua ni shule gani ambayo unaisoma. Na mimi nikiwa kama mwalimu wako wa darasa nina haki ya kukuulizia. Nina haki ya kujua mwanafunzi wangu uko wapi. Nataka kujua Kunze, huwa unakwenda wapi?
Wewe kama nani?
Usijisaulishe Kunze. Usijisaulishe kwamba mimi ni mwalimu wako wa darasa na nina haki zote za kukuulizia. Siku hizi Kunze umeanza tabia za ajabu sana. Wewe ulikuwa ni mwanafunzi wangu ambaye namkubali sana darasani na ulikuwa unafanya vizuri. Lakini sasa hivi umepata magrupu, mnavuta mabangi, mnavuta masigara huko, mnakaba watu, umebadilika. Sasa nakuhitaji shule. Nakuhitaji shuleni haraka iwezekanavyo.
Sikia wewe mchumba Fatuma Selemani Mwajuma Abdalla cha usiku Bombo Clat. Mazoea ya kufuatilia maisha yangu sitaki. Kuja nyumbani kunichalazia sija mind. Hiyo sio misondo ambayo mimi naikubali. Sija kutefection kabisa vizuri. Sitaki unizoee. Mimi sio mmeo.
Eh? Unasema Kunze?
Hujasikia kwa babake Fatuma Selemani?
Kunzi, nikwambie mimi jinsi unavyoniona huwezi ukanitisha mtoto kama hivi. Wewe mtoto mdogo kabisa, heshima hamna.
Wewe mimi sio kukunyoshia kidole. Wewe ni wa kukupiga, kukupiga mpaka kukubusu.
Subutu. Jaribu uone. Wewe, yani leo ndo nitakuonyesha kwamba mimi ni nani. Kunze. Yaani Kunze unasubutu.
Sitaki mazoea.
Oh, toba toba toba.
Mazoea na wewe sitaki. Sawa?
Baba.
Kuja nyumbani kunichalazia sijamandi wala nini yo misondo. Mchumba wewe, nitakubusu nikunyonye na mate.
Baba tena huko tena.
Wewe unabishana na mimi wewe?
Jamani, alafu jamani.
Wewe. Wewe.
Baba inauma.
Ina nyofoa uondoke. Fatuma wewe.
Nakwambia nakupa kesi kubwa sana wewe, hautaamini. Na ndio maana nilikuwa na sita siku zote toka nakupokea najiuliza, wewe mtu mzima mtoto huyu. Kumbe nimegundua wewe ni mtu mzima sio mtoto.
Karibu, nikusaidie nini?
Samahani dada yangu, naitwa Sofia, mpenzi wake Kunze. Hapo unavyoniona kama nilivyo, Kunze
Hebu subiri kwanza. Una mimba ya Kunze? Kunze huyu huyu mdogo wangu au? Alafu nikikuangalia wewe na Kunze, wewe ni mtu mzima, inawezekanaje ukawa na ujauzito wake? Upo sawa kweli?
yangu mimi sio chizi. Mimi Kunze ni mpenzi wangu wa muda mrefu sana, na huu ujauzito ni wa kwake.
Hebu subiri kwanza. Kunze, Kunze,
Naam sister.
njoo.
Vipi tena? Na huyo nani?
Ina maana umjui huyu? Kaja hapa akasema ana ujauzito na ujauzito ni wako.
Kesi nimezichoka. Haziishi nyumba na ni zangu tu. Ule tena kaja na kesi nyingine na mimba. Haya, nilimpea wapi? Tulikutana wapi? We binti, we ni wa wapi? We nani?
Kunze, Mungu anakuona. Ina maana mimi unijui? Basi tulikuwa tunaselebuka wote kule chumbani, ananiambia najua. Alafu sasa hivi unaikataa mimba.
Bwana sister, sikia. Mimi unajua kabisa mimi mdogo wako ni mdogo. Hebu mwangalie yule mdada yule alivyo mkubwa vile, kakomaa yule na sura. Haya, mimi hapa ni mdogo kabisa. Nabebeshaje mwanamke mimba?
Atajua nakoenda. We dada, umekosea nyumba. Dadangu, wewe sijui utamalizana naye vipi, simjui.